Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia watu 13 kwa tuhuma za mauaji ya mwanafunzi wa shule ya msingi Mtumba Farida Makuya aliyeuawa na watu wasiojulikana mnamo usiku wa kuamkia Oktoba 4 mwaka 2022 nyumbani kwao jijini hapa, ikiwa ni siku moja kabla ya kufanyika kwa mtihani wa taifa wa kumaliza darasa la saba. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno amesema kuwa tayari ujenzi wa kituo cha polisi eneo hilo la Mtumba tayari umeanza na jeshi hilo linaendelea kufanya doria pamoja na shughuli nyingine za kiulinzi kwenye eneo hilo.
Bado tunaendelea na upelelezi tu, ndio vingine hatuwezi kusema, lakini bado tunaendelea na mahojiano, lakini mpaka sasa tunashikilia watu 13 ambao tunaendelea na mahojiano. Doria zipo, tunashirikiana na wananchi wa maeneo yale, hali sio kama hivyo watu wanavyosema. Askari wapo, doria za magari zipo, doria za miguu zipo, askari ulinzi shirikishi tunao, na tunashirikiana na wananchi vizuri tu wa maeneo yale, na ndio maana hali ya kule ni shwari, ukitia maanani kwamba ni mji mkuu wa serikali. Kwa hiyo taratibu zote za kiusalama tumeziweka kule. Kituo cha polisi kipo pale kinaendelea kujengwa, hata wewe ukipita pale utakuta kituo cha polisi kipo kinaendelea kujengwa pale eneo la Mtumba pale liko ghorofa kubwa tu, na tayari taratibu zinaendelea ili ziweze kukamilika na ziweze kuzinduliwa ili basi iweze kutoa huduma nzuri kwa wananchi wa maeneo yale ya Mtumba na mji wa serikali kwa ujumla. Mpaka itakapokamilika mtaona tu kwamba imekamilika, kwa sababu jengo ambalo linajengwa tunaona jinsi linavyojengwa na jinsi hatua inayofikia. Kwa hiyo mara itakapokuwa imekamilika tu huduma za kipolisi zitaanza mara moja katika eneo lile. Uchunguzi ukishakamilika, tutaendelea na taratibu za kimahojiano, tukikamilisha taratibu za vipelelezi tutafikishwa mahakamani.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.